Hivi shangazi, kwani mimi nimekukosea nini? Au kinachokufanya wewe usimpende Samu, utake mimi niwe na mazoea naye au karibu naye ni kwa nini kwanza?
Nisikilize shangazi yangu. Mimi nimekusomesha kwa gharama kubwa sana. Lengo langu mimi uje upate kazi ambayo inaendana na elimu yako. Na naomba uniheshimu Farida. Mimi ni sawa na mama yako kwa sababu mimi nimekulea ukiwa bado mdogo sana. Mama yako amekuacha kaenda kudanga huko, kaenda kuzurura huko. Alafu mimi nakwambia vitu ambavyo vitakuja kuwa ni faida kwa maisha yako, unanipuuzia, si ndio? Unataka mapenzi, si ndio?
Shangazi, mapenzi sawasawa na maisha kwa binadamu, au ndo msingi wa maisha kwa binadamu. Bila hayo mapenzi mimi nisingekuwa hapa au wewe usingekuwa hapa. Mimi Sam nampenda. Yaani kiufupi tunapendana.
Kelele wewe! Unaongeaje upuzi hivi Farida wewe? Eh? Mimi nimekusomesha kwa gharama kubwa sana wewe. Eh? Mategemeo yangu ni kwamba itakuwa upate kazi nzuri ambayo inaendana na elimu yako wewe. Eh? Leo nataka ukaolewe na yule mpuzi ambaye hana hata elimu.
Tafadhali, kunisomesha kwako au kunilea isiwe fimbo ya wewe kunichapia au uniingilie kwenye maamuzi yangu kwamba namtaka nani, nataka kazi, nataka elimu. Ni mimi shangazi. Kwa sababu kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi na elimu ni elimu.
Kelele wewe. Kwa hiyo sasa hivi unajiamulia, si ndio? Kwa hiyo kwamba sasa ushakuwa sasa una maamuzi yako eti? Hmm? Mimi shangazi yako mwanangu, mimi nimekulea wewe. Eh? Mimi ni sawa na mama yako. Sawa? Mimi nataka mwanangu uwe na maisha mazuri. Siwezi kukubali naona unapotea potea hivi, lazima nikunyoshe mwanangu, wewe ni binti yangu. Sawa? Wewe na yule sijui Samu sijui ni hamuendani mwanangu. Tafuta taipu yako basi. Eh? Angalau tafuta hata msomi mwenzio. Yule hana hata elimu mwanangu. Atakuharibia tu maisha.
Mimi nampenda sana. Yaani kiufupi tunapendana. Kwa hiyo kama ni pesa tutatafuta pamoja, tutajenga familia yetu. Full stop, sitaki maelezo zaidi. Nampenda bwana wangu.
Hey.
Shikamoo.
Marhaba bwana. Habari za mizunguko yako?
Salama.
Sam. Unajua jinsi ulivyo alafu na elimu uliokuwa nayo ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini baba?
Sasa unauliza kwa nini wakati tunaona kabisa hivi jinsi ulivyovaa hivi na ile mifuko ni ya nini sasa? Mko chokora? Unauza si soko au?
Baba, mimi nafikiri kitu ambacho nakifanya hivi karibuni utanielewa. Bado sio na wasiwasi.
Nisiwe na wasiwasi vipi? Au ndio ndoa inavyotafutwa hivi?
Hapana. Lakini mimi niko sawa. Na nilisema hivi karibuni utanielewa baba.
Sam, kumbuka kitu kimoja. Wewe si kwamba marafiki zangu mimi hawakufahamu. Wanakufahamu vizuri sana. Hivi unavyopita huko mitaani, unafikiri wangapi wanakuona wewe? Au wanataka kuzungumziaje? Wanasema mtoto wa wale mzee bwana, mzee Kibaya, mzee mtoto wa profesa, mtoto wa yule nini shekhe, yule mwalimu. Leo amekuwa kichaa.
Sijali baba.
Sawa.
Jamani kaka zangu, mimi nimewaiteni hapa ni kuhusu binti yetu hapa Farida. Jamani, kiukweli yule binti sasa hivi anataka kama ananishinda hivi, yani simuelewi kwa kiukweli, yani simuelewi. Maana binti sasa hivi kazama penzini, naweza nikasema hivyo. Kuna mkaka kaja pale kujitambulisha. Anasema kwamba mimi nampenda Farida, nataka nimuoe, nikafanye naye maisha, nataka niondoke naye.
Nimepata kazi, kwa hiyo nataka nimuoe Farida niondoke naye tukafanye maisha. Jamani kaka zangu, kaka ukimuona jamani ni hajielewi. Kwanza mchafu mchafu, yaani kwanza nguo anavaa zile za 2000 za mnadani. Sasa hebu niambieni, kama eti anavaa nguo ya 2000 ya mnadani, je, Farida anavaa nguo ya bei gani? Nimemsuuza, nimwambie tena akome kunifuatia binti yangu. Tena akome, mimi simtaki kwenye ukoo wetu, simtaki kwa sababu yani ni hajielewi. Alafu kiangalia Farida ana elimu kumzidi yule mbaba. Yaani kiwango cha Farida ni kiwango cha gari, sio kiwango cha basikeli. Au nyewe mnasemaje kaka zangu?
Dada anasema hivi, wewe hujamsuuza, ngoja akutane na mimi, ndo balaa ataliona wewe mpumbavu.
Sasa
Unajua, ngoja kwanza. Bro, huyo mtu ambaye anataka kumuoa Farida, cha kwanza yani kwa jinsi alivyomuelezea huyu da sister, anaonekana ni ambelegeje ambwabwa. Sasa inatakiwa tukutane kwanza na huyu Farida mwenyewe au tu yani kikubwa tukutane naye kwanza, sababu hili jambo linaelekea kubaya.
Sikiza nikwambie, tukisema tukutane tuzungumze naye hapo tunajadili. Hapo ni kutoa maamuzi, hakuna ndoa. Kwisha.
Hapo sawa.
Sasa mimi unajua mimi nikafanyaje sasa? Nibidi nikae na binti yangu vizuri nikamuuliza. Huyo Farida alichonijibu mwenyewe sijaamini macho yangu. Alichonijibu kaka zangu jamani. Shangazi, elimu ni elimu, mapenzi ni mapenzi, sijui na nini. He, nikashika kichwa. Nikasema hili jambo lishakuwa kubwa. Ngoja niwateni ndugu zangu nyinyi niwashirikishe. Mtoe hata msaada jamani.
Huyu mtoto anajua mapenzi kweli? Eh? Hivi hichi kitoto kimerogwa? Unajua mimi nitakitandika vibao hichi kitoto mjue mimi.
Bro, hapa tusongee sana. Hapa kikubwa ni kukutana naye na kumpa ambacho anachokistahili.
Kwanza mimi natamani nikutane na wewe mwanaume wewe. Natamani nikutane naye hata sasa hivi nimuonyeshe.
Eh, sasa hapo kaka wewe utie mkazo kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu wewe una ndevu. Labda mimi mwenda wenzako kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzake, labda siwezi jua, lakini wewe mwenye ndevu zako kiongea labda atakuelewa.
Hapa sasa tukisema tuongee sana inakuwa haileti maana. Kikubwa ni kukutana na huyo Farida na kumpa vitu vyake.
Sawa. Sikia, shangazi yako ametuambia kwamba wewe umepata mchumba na mwanaume mwenyewe hana mbele hana nyuma, sivyo ndugu yangu?
Ni kweli. Alafu ujue kitu kimoja bro, yani nataka nikeke wazi hapa ujue. Unajua huyu sio vibaya yeye kuolewa. Kikubwa yani atafute mtu ambaye mwenye hazi yani mwenye hazi kidogo. Unaelewa? Maisha yenyewe ndio hivyo, maskini. Alafu naye aje na mtu maskini inakuwa anafanya kazi yani ambayo haina faida yoyote.
Sikiliza sasa kwambie. Mama, mimi ninachosema huyo mwanaume simtaki. Tafuta mwanaume mwenye hadhi yako. Mimi maskini. Angalia hivi. Leo tena unatia mtu maskini, hana mbele hana nyuma. Maana yake nini? Hapa ndoa hakuna.
Lakini baba mdogo unanionea.
Kelele wewe, mimi nikuonee wewe. Nimekulea toka niko mdogo, leo nikuonee.
Unamuonea?
Wewe mtoto wewe.
Kwa sisi kukwambia ukweli tunakuonea tena.
Baba mdogo, mimi na Sam tunapenda.
Kelele wewe, unajua kupenda kuliko mimi. Mimi nimeanza kupenda wewe hujazaliwa. Unaambia tunapendana. Unajua kupenda wewe? Wewe mtoto wewe. Wewe.
Bro, mimi nipo zangu ndani. Wewe ongea vizuri na mwanao huyo, mkae mani aelekee kwenye mstari wako, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hapa ndoa hakuna, mimi nimeshamaliza.
Ndoa hamna hapo. Wewe Maskini.
Tunapendana. Unanitafuta taloni. Nakukata vibao sasa hivi mimi wewe. Hapo nini? Hela tunatafuta. Mimi nimetafuta toka hizo mpaka leo sijapata hela. Mkono huu umenenepa, huu umekonda. Mimi napenda kukaa jumba kama hivi. Hela tunatafuta. Wewe usinitafute laloni wewe mtoto wewe. Wewe chunga adabu yako na adabu ikuchunge. Na ukiendelea hivyo nitakachokufanya kwanza, huyu mpumbavu mmoja nikimuona hapa, nikimuona nitakachomfanya mtaa mzima utaniona mimi mbaya. Pumbavu wewe.
Woo! Well, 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 well. Well done. I like it. You are good actor. Please sit. You have seat.
Just sit.
Niambie Frank.
Safi. Hivi Samu, maisha ya drama mpaka lini? Utaakti hivi mpaka lini? Hebu ifike mwisho basi.
Hadi pale nitakapojua ukweli kuwa napendwa au la.
Sasa mimi na ushauri au na wazo, ungarudi kwenye uhalisia wako halisi, kwa sababu hivi unavyoendelea navyo vinazidi kuweka kwenye wakati mgumu sana.
Ah, unajua Frank, tatizo sio upendo, lakini tatizo ni familia ya wale mwanamke. Unajua kama umaskini, mtu anakupenda ukiwa maskini ni nzuri zaidi kuliko mtu akikupenda ukiwa tajiri. Mimi sidhani kwa mwanamke ananipenda sawa, lakini tatizo ni familia yao
haswa. Ndio maana mimi nakuomba urudi sana kwenye uhalisia wako, angalau uokoe jahazi la penzi lako. Tambua fika Farida anakupenda sana.
Kuna namna lazima tuoneshe uhalisia mwingine. Kama mwanamke anakupenda kwa uhalisia niliokuwa nao, nafikiri hata ukiwa tajiri itakuwa nzuri zaidi kuliko akupende ukiwa tajiri alafu ukija kufilisika. Hapa mimi nimeona kuna jambo lazima nilifanye hivi, na uchunguzi wangu utaisha endapo mambo kama haya yatakaa sawa. Kwa hiyo Frank, usiwe na wasi, mimi drama yangu itaisha, lakini endapo nitajua ukweli zaidi. Najua familia yao ndio tatizo.
Sawa, lakini hivi eh? Sawa. What is this man? Sawa, kama umeamua ipo sawa.
Okay. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine sawa.
Imeisha au?
Ah, mzigo upo wa kutosha. Ila kama utaona namna gani vipi? Unaweza kuniongeza.
Bwana mdogo, sisi tumekuita kwa sababu tunakuona sana kwa karibu na yule kijana anajiita sijui Sam sijui nani. Sasa nachokwambia, mfikishie taarifa, aachane na binti yetu.
Sawa. Mimi nimewaelewa vizuri.
Sio sawa tena, akiendelea nitakachomfanya atajuta.
Sawa, mimi nimewaelewa. Lakini hivi kwa nini msiache watoto wakapendana?
Unasemaje?
Eh.
Mbavu wewe. Toe baraka tu, baraka za nini?
Kupenda.
Baraka za nini? Yaani unanipangia maamuzi katika binti yangu mimi? Eh? Wewe. Fikisha ujumbe nililokuambia.
Yaani unanipiga kofi mimi?
Nakupiga na nitaendelea kupiga. Nimpige, nimuongeze.
Basi basi basi.
Wewe.
Wewe.
Nini? Usinyoshe kidole.
Usitafute kesi na
Kesi? Mimi naogopa kesi. Mimi siogopi lolote. Mimi siogopi kesi na wewe wala wewe mbwa mwenzio. Wewe utakoniambiaje? Au nije nikuongeze? Nije nikuongeze?
Mazungumzo mpaka mnipige. Unamaanisha nini sasa? Nasemaje? Ili mtailipia.
Nilipe? Mimi siwezi kulipa. Nakwambiaje? Hizo salamu mfikishie wewe mpumbavu mwenzio. Mimi silipi. Nani nitakuonyesha? Wewe mfikishie huyo. Mtarajua mimi nani jimtama. Msichanganye wewe vipi bwana? Tena nasemaje? Wewe mwambie wewe mjinga mwenzio, mimi nitajua mimi nani? Mimi sikubali. Nyie mnichanganye katika biashara. Wewe vipi bwana? Yaani binti yangu mimi hapo nipangie masharti? Niki na nani bwana? Wewe ujiangalie.
Frank.
Yes sir.
Wewe ni rafiki yangu. Lazima nikwambie ukweli. Kiukweli penzi langu limeotambaa. Penzi langu limeshatoa taa nyekundu.
Why sir?
Familia ya mwanamke imekuwa kigezo kikubwa sana. Kiukweli nimeshindwa. Nimeshindwa.
So you want to tell me unataka kuachana na Farida kwa sababu ya familia yake?
Ndiyo.
But how?
Frankie, lazima tutafute wanawake wa kweli. Kweli Farida ananipenda sana, lakini familia yake imekuwa tatizo kubwa sana. Yes, anaweza mimi kajua kweli mimi nina hela. Lakini baada ya kuonesha nina hela, Mwisho wa siku nitakuwa fukara, nitakosa mpenzi wa kweli.
No, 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 no. No, Sam. You have to change it. Please wake up.
Sawa, nakubaliana na wewe.
Fight for your love. Onyesha uhalisia wako Sam.
Lakini sawa, baada ya hapo Frenki, tunahitaji mapenzi ya ukweli.
Utampoteza Farida.
Yule mwanamke sawa ananipenda, lakini tatizo ni familia yake. Wewe unaona sahihi familia yao kutaka mtu tajiri kuto kunipenda mimi ikiwa kama maskini kama hivi unavyoniona?
No.
Najua wewe unafahamu kwa mimi sipo hivi, lakini familia yao hawakubaliani na mimi jinsi nilivyo. Kesho na kesho kutwa wakaja kujua mimi ni tajiri, sawa, watanikubalia. Je, nikifilisika nitakuwa napata mpenzi ambaye sio sahihi, na mimi sitaki hiyo. Okay, mimi niseme tu mpenzi mimi na yule basi.
Shemeji, nimekuita na jambo nataka kuzungumza na wewe. Sawa? Kwa sababu hivi kwa nini wewe na familia yenu mmeshindwa kabisa kumtetea Samu na kumtenga mbali nanyi? Kisa ni ufukara wake?
Mimi Sam nampenda, sio kwamba simpendi, hata nyinyi wenyewe mnalijua hilo. Lakini nashindwa cha kufanya kwa sababu familia yangu yote kiujumla haimtaki yule mwanaume. Nashindwa hata cha kufanya, sijui hata nifanye nini. Mimi mwenyewe nimevurugwa na hili swala.
Farida, hebu hiyo lakini itoe. Mimi ninachojua wewe unampenda sana sana. Na wewe kama mwanamke lazima kutakuwa na njia ya kupigania mapenzi yako. Siku zote hakuna vita isiyokuwa na mwisho wala isiyokuwa na ushindi. Wewe hapo unatakiwa upambane na familia yako, umpambanie yule mume wako au yule mchumba wako. Bila shaka nyinyi mnapendana mbona? Na kwa nini yani hutaki kumpambania, yani hutaki kumuonyesha kwamba kweli wewe una nia na yeye, lakini familia yako ndio inakuwa kizungumkuti au inakuwa pingamizi. Lakini kuna ushirikiano ukimwonyeshia ataamini kwamba wewe na yeye ni lenu moja. Lakini wewe kuna huo ushirikiano humuonyeshei. Sasa hapo mimi sielewi.
Alafu isitoshe, Samu jua anakupenda sana wewe Farida. Kwa hiyo unashindwa kusimama katika familia yenu ukamtetea japo kidogo ili kutetea penzi lenu.
Najua mimi nimelelewa na yule shangazi na baba zangu wadogo. Wao hawataki. Naogopa, naweza nikasema nichukue maamuzi ya kuondoka na yule mwanaume bila familia yangu kujua. Kuna leo na kesho kutwa naweza kanipata matatizo yoyote. Je, nitarudi wapi? Nipo katikati, nashindwa kumchagua Sam, nampenda sana, pia na familia yangu naihitaji mno.
Farida, wewe hapo unachokionyesha hapo ni udhaifu. Huo ni udhaifu Farida. Hebu itoe hiyo hofu au huo udhaifu, pigania penzi lako. Ninavyokuona wewe unaiogopa familia yako, unaogopa sana ndugu zako. Hebu toa hiyo hofu ya kuwaogopa wale wazazi. Unajua mzazi ana nafasi yake. Yaani wazazi wana nafasi yake na mapenzi yana nafasi yake. Na siku zote mapenzi yana nguvu. Mimi ninachojua wewe hauwezi ukakosa njia ya kupambania.
Kutoroka na Sam?
Yaani kupambania mapenzi yako sio lazima utoroke. Kuna njia nyingi, mbona unaweza ukawashawishi ndugu zako.
Yaani sio nikwambiaje, hata nikiwa naongea nao sipati hata nukta ya kujielezea. Wote wako hivi juu. Na akina baba mdogo sina wasiwasi nao, lakini shangazi ndo mtu ambaye yani yupo hivi sana, nikasimama namba moja halitaki lile penzi. Na yeye ndo katoa taarifa nyumbani pale kazipeleka kwa kina baba mdogo.
Shemeji, pigania penzi lako kwa sababu hakuna ijuaye kesho.
Hakuna anayejua kesho. Una maana gani shemeji?
Farida,
Abe.
Mwamuzi wa mechi hii ni wewe.
Kama mwamuzi utashindwa kuchezesha mechi vizuri, kutakuwa na mechi mbovu haijawahi kutokea.
Sam, unajua nakupenda sana. Au wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu. Una kila kitu ambacho mimi nakipenda wewe nacho mwanaume. Unafaa kuwa baba wa watoto wangu. Lakini ndugu zangu ndo wananiweka katikati. Nashindwa kuchagua kati ya wewe na ndugu zangu. Mimi ni mtoto yatima. Wao nimewalazimisha sana, nimetumia nguvu kubwa, nimepigana sana. Hawataki Samu. Sio kama sikupendi, nakupenda sana na ninakuhitaji mno.
Unataka kuniambia upo tayari kushika msumari wa moto na kuchoma mtima wangu pasi na huruma?
Samu, utanisamehe, lakini sina jinsi. Nakupenda kweli, lakini sina jinsi. Familia yangu ndio kipaumbele changu.
Wewe ndio mwamuzi wa hii. Kwa maana hiyo mimi sina thamani tena. Ina maana umeshindwa kwenye hili eh? Hapa nafananisha kama thamani iliyothaminika na ikapotea kama barafu juani.
Sina jinsi Samu, utanisamehe.
Nimekuelewa.